Hata seneta unapoona kuna malumbano kidogo, seneta afanye kazi yake. Mimi hatuna shida na seneta, yeye afanye kazi yake, lakini naye kazi yake aiwekee kipimo. Yaani inamaanisha nini? Mbele ya runinga, mbele ya ma radio station, mbele ya cameras kila wakati haitasaidia. Chukua mjadala, peleka kule seneti. Kama uko na wazo lolote pale, peleka seneti. Hiyo jambo itakuwa ikisikizwa na kutatuliwa kwa njia ambayo inafaa. Otherwise tukienda hiyo barabara ya kwamba tutaweka vitu yetu kwa magazeti, kwa television, haitatusaidia. Kwa sababu ile kitu ya muhimu ni tupeleke hii mswada mahali ambaye inahitajika zaidi, naye ni pale bungeni. Kwa hivyo nataka kusema kwa pamoja ya kwamba tuungane, na hapa Nakuru tutakuja kama chairman wa the elected leaders wa Nakuru County, tutakuja pamoja. Tutaleta hata dada yetu Jayne Kihara, tutamwambia sasa tuwache hiyo barabara, tuungane. Itakapofika wewe piga kura yako. Tutaleta wale wote ambayo wamekimbia kule kwenda kusema mambo mengi kwa television na kwa matanga na kwa mazishi na maharusi. Hiyo ideas nzuri wako naye wairudishe bungeni, waje tuwasiliane na turudishiane mawazo. Na mimi nitachukua nafasi ya kwanza kwenda kumtafuta dada yetu Jayne Kihara kutoka Nakuru County. Mimi nasema hapa Nakuru County. Naye nitauliza wale wengine katika zile sehemu naye warudi tena kwa wale mandugu zetu, wawaongeleshe, waweze kurudi pamoja. Ukiangalia Kindiki vile anavyofanya deputy president wetu, ameanza zile forum za kulete watu pamoja. Si ati ni kwa sababu kama vile ndugu yetu anasema ati ni anapeana pesa. Hata yeye alituita katika mikutano yake, hakutupea pesa. Wakati ndugu yetu alipokuwa deputy president alituita kule Karen. Tulienda kama Nakuru County na hakutoa pesa, tulienda kwa sababu ya maendeleo. Kwa hivyo tunamuomba ndugu yetu Deputy President Kindiki, weka nafasi ya Nakuru County pia iweke katika mtaratara ya wewe mikutano yako kule Karen. Tukuje tukupatie matatizo ile tuko naye, alafu na wewe tuone vile tutaweza kusaidiana na serikali. Si kusema ya kwamba serikali haijui, lakini ni kwenda kusisitiza ile. Kwa hivyo tutakuomba ndugu yetu Bwana Kindiki, shikilia hapo. Wewe endelea kuweka mikakati ile ya kuweza kuleta nchi pamoja, na pia tupatie tarehe ambaye sisi kama Nakuru County tutakutembelea. Kwa wale wote ambaye wako na political differences, tuweke power political kama Ruto ambaye sasa wako na mpinzani wake wa jadi katika election wako pamoja. Je, sisi hapa tutafanya namna gani? Na nitasema story moja ambaye nitasema nilipatiwa na gavana moja, ndugu yetu Bwana Irungu Kang'ata. Na hiyo nilikuja kuiwazia sana, kwa sababu Irungu Kang'ata alikuwa akitafuta kuwa gavana wa kaunti ya Murang'a. Na siku moja walipoenda katika zile harakati za siasa akitafuta kiti ya ugavana, kukaanza kunyesha. Mvua kubwa ilinyesha ikaanguka pale Murang'a, sijui ni wapi, pengine pale Kiharu. Yeye akaona sasa mvua imenyesha, yule aide wake ama wale watu ambaye walikuwa wanaenda naye akamletea mwamvuli, na ile mwamvuli ilikuwa ni ya mpinzani wake wa kiti cha ugavana. Sasa you imagine Kang'ata ako hapa anaomba kura ya kiti ya ugavana ya kule Murang'a, mavuli ambaye amefunikiwa iko na picha na maadili na misemi ya yule mpinzani wake. Sasa yule mpinzani wake yule ambaye alileta mavuli, watu wakaanza wakupiga piga kelele, akauliza kweli kuna nini? Kwa ule alikuwa amemshikia mwavuli kuishusha, akakuta ilikuwa ya maandishi ya yule mpinzani wake. Irungu Kang'ata aliambia huyu msaidizi wake, regesha mwavuli, kwa sababu mwavuli inanizuia mvua, na kama iko na maneno ya huyu mpinzani wangu Ile kitu ya muhimu ni ile mimi ambaye ninaambia wale wakazi wa Murang'a. And we need to take a leave from ndugu yetu Bwana Irungu Kang'ata. Haijalishi mpinzani wako ni nani, wacha kwenda kuweka mambo machafu kwake. Ikiwa Irungu Kang'ata could have afforded kuendelea kuzuiwa mvua na mwavuli ya mpinzani wake iko na maandishi ya mpinzani wake, what does it mean? Inamaanisha ya kwamba siasa ni kama competition. Itapata mshindi, itapata yule atapoteza. Na tukishapoteza, na wakati ule wa siasa, tuache kuweka uhasama, tuache kuweka ya kwamba politics ni vita, ni mangumi, ni nini. Tuchukue vile Kang'ata alivyofanya na tuiweke kwa maanani sana. Ndio wewe ambaye uko kwa siasa saa hii, pengine umejifunika mwavuli ambaye imewekwa Ruto, wacha kupiga makelele na nini. Wewe jizuie mvua, jizuie kwa sababu iko na haja yake. Lakini wewe ikiwa sasa ukifunikwa unasema toa hii na utake kuiona, hivyo ndio tunafanya. Tukileta mfumo ya SHA unapinga, tukileta housing project unatupilia mbali, tukileta tuweke kufanya savings na ni savings ambayo itakuja kuniokoa katika nikistaafu, unatupilia mbali. Tafadhali wa Kenya, tunaomba tuungane kama vile mandugu zetu walifanya jana, tuwe tukuje kwa pamoja. Kama wewe uko kwa chama tofauti, sikiza, leta manifesto yako na mimi nilete manifesto yangu. Na ndio nasema, narudia tena, mimi kama chairman wa Nakuru County Elected Members of Parliament nitaenda kutafuta dada yangu Jayne Kihara na nimwambie turudi pamoja, tutafute maendeleo ya Nakuru County. Itakapofika siku ya siasa, aende kivyake nami niende kivyangu, ama pengine nani ajuae, mimi na Jayne Kihara tena tutakuwa pamoja kule mbele. Nobody knows. Ambaye ile mipango na mikakati ambaye imewekwa kwa sababu ya ile. Kwa hivyo wale mandugu zetu nao wamekuja kutoka upande wa ODM, tunawakaribisha katika committees zote, tunawakaribisha katika departmental committees, wajisikie nchi hii haina tofauti na mambo yoyote. Ya mwisho, ninajua nimekuwa nikitazama runinga sana. Rais wetu umetembea tembea, tunakumisi sana hapa Nakuru. Tunakuomba tuwekee matarehe pia hata sisi ututembelee hapa, na kwa sababu unakuja kwa sababu ya mambo ya development. Tuko na vile nimesema Naivasha pale, the special economic zone, that business hub ya pale Naivasha, tunakuomba njoo utufungulie. Stima imewekwa, mambo mengi yamefanyika pale. Tafadhali tunakuomba fika utusaidie. Kama ni mambo ya kuinua the affordable housing hapa Nakuru City kwa mfano, tuko na viwanja vingi. Rais wetu karibu, tunakukaribisha, njoo tuzindulie mipango ya kutengeza manyumba hapa kwetu. Sisi tutakupatia support ya kutosha kutoka Nakuru County, kwa sababu naye tunajua umetushikilia kwa mahali pakubwa sana tunapokuhitaji. Kwa hivyo tunakuomba Rais, tembea pia Nakuru County. Kindiki, tupatie forum tukuje tukutembelee, alafu ndio rais wetu atufate. Baada ya kutembelea kule, rais wetu ateremke hapa kwetu. Tunakumisi sana kwa sababu umekuwa wewe ulikuwa unakuja Nakuru County mara nyingi sana, lakini tunajua kwa sababu wewe nchi ni kubwa, ni lazima utembee pia. Tunakukumbusha tu, tafadhali usisahau Nakuru County, tuko pamoja na gavana wetu, tuko pamoja na hata nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba pia nimekuwa katika kamati ya Environment, Forestry and Mining. Nimepata nafasi nyingine tena kuingia katika tena kamati ya mambo ya kawi ya energy, na tunajua hapa Nakuru hatuko vibaya sana kwa upande ya stima, lakini kwa kurudi kwangu katika ile kamati tutaweza kusaidia rais wetu kuleta usambazaji wa stima katika zile sehemu ambazo zimesalia ama zimebaki nyuma kidogo. Kusaidia na rais wetu alikuja akatuzindulia power station ya mambo ya geothermal Katika mlima wetu wa Menengai hapa. Tena ni majukumu yetu sasa ku make sure hiyo steam imekuwa gathered, imeanza kulete kusambaza stima, kuongeza idadi ya stima na ile ninio katika nchi yetu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambaye tutashikana na rais ameanzisha mambo mengi mazuri, na ukiangalia gharama ya stima imeanza kupungua. Kwa sababu gani? Ameweka kikwazo ama amesisitiza ya kwamba ile stima inachukuliwa na Kenya Power iwe ni stima ambaye is the cheapest, na umemsikia akisema zile mashini za dizeli ambazo zinaongeza gharama ya stima, ameshatoa mwelekeo wake ya kwamba zitapunguzwa kulingana na zile sheria ziko, iende ikipunguzwa to a point ambaye kuna baada ya mwaka mmoja hivi nchi ya Kenya haitakuwa na mahali popote ambaye hapajafika grid. Grid ni kusema ile stima inaletwa na miaya hizi waya za Kenya Power na Ketraco. Kwa sababu ya nini? Zile sehemu zinatumia diesel engines kwa kutoa power ni kwa sababu hatujafikisha grid yetu kule, na rais ameweka mikakati ya kutosha, pesa nyingi ameweka katika distribution ya kusambaza stima. Stima tunaikuza kwa wingi, sasa ni kusambaza, na ikisambazwa itafikia makastoma wengi. Ikifikia makastoma wengi inamaanisha nini? Bei ya stima itaenda ikistabilize, ikipunguka. Ukiangalia alilete hiyo maneno ya mambo ya mafuta, petroli, na tunamshukuru. Ukiangalia petroli sasa imepunguka mpaka watu hawaamini, walikuwa wakiona tu kama itakuwa ikisonga, na ni kwa sababu ya nini? Ile mikakati ameweka. Hiyo mikakati pia ameiweka kwenye stima, naye Kenya Power for the first time baada ya miaka sijui ngapi, Kenya Power walifanya faida, walipata faida kwa operations zao.